Kwa nini alipata tabu sana baada ya kuzaliwa Yesu Kristo? Kwa sababu Yesu Kristo alipokuja, Herode aliangalia kabisa, huyu anayekuja ni tishio kwenye utawala wangu, ni tishio kwenye ufalme wangu, ni tishio kwa watu wangu. Na ndio maana sasa unaona alianza kuweka mikakati mapema namna gani ya kuweza kumuua mtoto Yesu. Kwa hiyo ni mtoto, lakini Herode alipanga jeshi. Ni mtoto, lakini Herode aliwaita wakuu wa makuhani na waandishi wakakusanyika pamoja ili waweze kutengeneza sababu ambayo inaweza ikasababisha huyu Yesu Kristo auawe. Hata wewe vita yako haitokani na kile ambacho hauna. Vita yako inatokana na kile ambacho unacho. Na Yesu Kristo vita yake ilitokana na kile ambacho anacho. Kwa nini? Alipozaliwa alionekana ni mtoto, lakini katika ulimwengu wa roho alionekana bonge la mfalme, bonge la mtawala, bonge ambalo Mungu anakwenda kumtuma kuja kuwakomboa watu na dhambi zao. Na ndio maana sasa aliona Herode, huyu atakwenda kuwa mfalme badala yangu. Na ndio maana sasa ukaona ile vita ikaanza kwa Yesu Kristo. Nilipita kwenye maeneo mengi sana kwenye hili eneo, na nikasema ya kwamba furahia pale ambapo vita inapoinuka kwako, si ndio? Kwa nini inainuka hiyo vita kwako? Kwa sababu unacho. Ingekuwa hauna isingeibuka. Wale ambao hawana vitu hawana vita, ila sisi ambao tuna kitu tuna vita. Na tulio wa Kristo tuna vitu ambavyo Kristo katupa, na ndio maana tuna vita. Na ndio maana vita yetu sisi haishi mpaka tunaingia kaburini. Hakuna mwanadamu yeyote duniani anayeweza akasema kwamba mimi sasa sina vita. Hayupo. Maadamu anaishi, vita ipo. Haleluya, haleluya. Na wakati mwingine tunafurahia kwa sababu inapokuja ile vita inakwenda kutuimarisha, inakwenda kututengeneza, inakwenda kutung'arisha, inakwenda kutuweka mahali pa juu palikoinuka. Wakati mwingine inakwenda kututambulisha. Wakati mwingine vita inakuja ili adui zako watambue, wale waliokuchukia watambue, wale waliosema kwamba hautafanikiwa, itakapoinuka waone Mungu ambavyo anavyokuachilia mambo yako ndani yako. Kwa nini? Ni kwa sababu imeruhusiwa ili uweze kumtambulisha Mungu wako aliyo hai. Kwa hiyo lazima wakati mwingine tufurahie vita. Balaam ni mchawi. Ni mchawi na mtu ambaye aliyekuwa ana uwezo wa kuona vitu vya mbali kabisa. Ana uwezo. Na ndio maana unaona huu uwezo ambao alikuwa nao ulikwenda kumuonyesha kwamba huyo anayetokea katika uzao wa Yakobo ambaye ni Yesu Kristo ndiye anasema namuona lakini si sasa. Anamuona lakini si sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema namtazama lakini si karibu, maana yake yuko mbali. Yuko mbali. Lakini kwa sababu ya uwezo ambao alikuwa nao, na huu uwezo sio uwezo wa kimungu. Huu ni uwezo wa kishetani, uwezo wa kichawi, uwezo wa kipepo, ambao ule uwezo umemsaidia kuona katika uzao wa Yakobo. Maanake bado kabisa katika mfumo wa Mungu kumwachilia Yesu katika uzao wa Yakobo, maanake bado kabisa, lakini huyu mchawi anaona katika uzao wa Yakobo, maanake kuna mtoto atakayezaliwa Wakichukua manake wamechukua kile ambacho kimetokana